Watazitapika Tanzania tarehe 25. Wamefanya makosa makubwa mno kutufunga magoli mawili pekee. Walau yangekuwa matatu tungeanza kufikiria ugumu wa kazi hii ya tarehe 25. Magoli mawili ambayo wametufunga kutokana na makosa yetu wenyewe, kushindwa ku maintain pressure katika kipindi cha kwanza ndiyo ambayo yamewapa manufaa makubwa. Na baada ya goli zile mbili, wachezaji wakaitana kikao, wakaambiana tulieni, tucheze mpira, hawa ni wepesi. Baada ya pale hatukuwa na makosa mengine ya aina yeyote ile, na timu ikarejea kwenye ubora wake. Tumemaliza dakika 90 kwa kufungwa magoli 2-0. Sisi kwetu Simba ni kama hatujafungwa katika mchezo huu. Goli mbili ambazo wametangulia nazo zinakwenda kurudi mapema tu Benjamin Mkapa, zinakwenda kurudi mapema tu Tanzania. Simba hii inakwenda kuwa bingwa Afrika msimu huu. Hatuwezi kwa namna yeyote ile dakika 90 Simba zikatushinda kurudisha magoli mawili na kufunga goli la tatu la kwenda kuchukulia ubingwa Afrika.
Semaji, unaongea kijasiri sana. Wapinzani kwani mwatazamaji?
Ni wapinzani wazuri na tuliwapa heshima yao, na wamenufaika kwa haraka haraka sana na makosa ambayo tuliyafanya. Na of course ukicheza na timu kubwa tegemea kuadhibiwa kwa namna hiyo usipokuwa umejipanga. Hilo tunawasifia kwa kuweza kutumia udhaifu wetu kwa haraka haraka, lakini hayo hayawezi kujitokeza nyumbani kwetu Tanzania. Kombe liko pale, kombe liko jukwaani, mashabiki wa Simba wamejaa uwanjani. Hakuna mchezaji wa Simba ataweza kufanya makosa waliyofanya hii leo. Watakuwa na concentration ya 100% na watafanya kila kitu kwa usahihi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunayo imani kubwa wana Simba, tunayo confidence ya hali ya juu ya kwamba mnyama anachukua huu bingwa. Mabao mawili waliotangulia, sisi kwetu si chochote si lolote, yatayeyuka mithili ya chuma kinavyoyeyuka kwenye moto.
Ni kama wameshinda lakini hawana furaha.
Hawezi kuwa na furaha. Hii sio Simba ya kufurahia kuifunga goli mbili. Haya yaliwakuta majirani wenzao wa Misri Al-Masri, walitufunga goli mbili, mechi imeisha, wakalala katikati ya uwanja wakijua ya kwamba hatwendi kutoka Benjamin Mkapa. Walichokidhani, walichokitabiri ndicho ambacho kimekuwa. Tukaenda tukawagonga goli mbili, tukawatoa kwa penati. Hawa wana akili timamu, wanafahamu ya kwamba goli mbili walizopata si chochote mbele ya mnyama mwenye hasira na ubingwa Afrika.
Kwa hiyo haijaisha.
Msemaji, yale yale uliyosema kwamba Mpanzu ni unkabikable thing yameonekana, amekuwa anakaba na watu watatu watatu leo.
Ya, wameweza kumdhibiti, wakamtengenezea mpango mgumu, wakawa wanakuja wengi wengi, na mwalimu akaswitch akampunguzia majukumu, akamuingiza Valentin Nouma ambaye hawakumfanyia assignment.